Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya vipindi vyetu vya uganga wa jadi, na siku ya leo nataka nikueleze kwa nini watu wengi waliorogwa wanashughulikiwa kwa waganga na hawapati mafanikio, au ni kwa nini watu wengi wanayeumwa wanatumia dawa kwa baadhi ya waganga na hawapati mafanikio. Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana ambayo mimi Dr. Mandoto nimefanyiwa mawasiliano na watu wa aina mbalimbali wakiniambia, Dr. Mandoto, sisi tunaona kama labda hakuna uganga, au labda waganga wote ni matapeli, au labda waganga wote hawana uwezo, au kwa sasa hivi dunia ilipofikia labda uganga haufanyi kazi, kwa sababu tunashangaa tunakuwa na maradhi, tunakuwa tunasumbuliwa, tunakuwa tuna matatizo, tuna majanga mbalimbali, tunawaendea waganga wanatusaidia, lakini waganga wale wanaonesha kabisa wanatuagua, wanatupa dawa, lakini tukitumia hatupati mafanikio. Lakini mimi Dr. Mandoto nikaona sasa nikupe elimu, ni kitu gani kinachosababisha mpaka wewe unaaguliwa kwa mganga na haupati mafanikio, na pia ni kitu gani ambacho kinachokufanya waganga wanakuagua lakini haufanikiwi. Kitu cha kwanza kabisa kinachokufanya wewe uweze kuaguliwa na mganga kisha usipate mafanikio ni uchawi. Wachawi sasa hivi wanaroga watu, lakini kuroga kwao, kabla ya kuroga wanakufunga. Kufunga maana yake ni nini? Kufunga maana yake ni mchawi anachukua kitu kinaitwa kingila. Kingila ni moja ya kitu ambacho ulichoshawahi kukitumia wewe, alafu labda ukakiacha. Labda kwa mfano kama nguo, labda nguo uliovaa, chupi uliovaa, shati ulilovaa, shuka unaojifunika, sehemu uliokanyaga, nyumba uliowahi kuishi, gari uliloshawahi kuendesha, kitu chako chochote, nywele ulizonyoa, kucha ulizokata, vitu hivyo vinaitwa vingila. Vingila ni moja ya vitu ambavyo wachawi wanavichukua wanakwenda kuviweka uchawini. Maana yake wewe unakuwa unalada, wachawi wanakuona, wachawi wamekushikilia, ni kama vile unakuwa umeshikiliwa mateka katika ngome za kichawi. Kwa hiyo wachawi wakikufanyia kitu kama hicho, hakika na kuhakikishia uganga peke yake wa kuaguliwa hautoshi wewe kumaliza shida yako, kwa sababu ni hiyo ni inakuwa kama ni link, ni contract ambayo inayokuwa umeshikiliwa wewe kichawi. Ina maana wachawi wanaweza kukuaccess kokote uliko na wakaweza kukurejeshea matatizo hata kama umetoka kuaguliwa. Na wachawi wanakuwa wanakuona kwa sababu kupitia link ya kitu chako. Kwa sababu ieleweke, mimi nazungumza vitu kitaalamu sana na ninazungumza vitu in deep sana ili upate kunielewa. Ninapozungumzia kingila ni vile vitu ambavyo ulivyochukuliwa wewe. Kwa mfano kama umekanyaga sehemu, mchawi akichukua hiyo sehemu aliyokanyaga, maana yake hiyo ni contract, ni kingila, ni linki ambayo anabaki nayo yeye kukupata wewe popote ulipo wakati wowote. Anaweza kukuingizia kitu chochote anachohitaji yeye ambacho kikaweza kukuzuru. Sasa wale waganga wanayekuagua sio kwamba hawakuagui, sio kwamba ni waongo, sio kama wanakuongopea, isipokuwa bila ya kwenda kutoa kile kingila kule uchawini, ina maana wewe unakuwa bado una contract na wachawi. Hii ni sawasawa na mtu ambaye mwenye namba yako ya simu, labda nikukutolea mfano ili upate kuelewa, maana kitu hicho kiko kitaalamu sana. Nikikueleza katika uelewa wa kawaida ni kwamba kama wewe una simu yako halafu mimi nina namba yako ya simu, ina maana ninaweza nikakupigia wewe na simu ikaita kwako nikakupata, hata kama wewe hapo namba yangu ile ukaiblock, kwa sababu mimi namba yako ninayo, naweza nikachukua namba nyingine, simu nyingine tena nikakupigia wewe na nikakupata. Ndiyo kingila kinavyotumika kama linki ya kukupata wewe. Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini? Kinachotakiwa si kuaguliwa. Wakati wowote utakapoona kwamba umekwenda kwa mganga wa kwanza amekuagua na haujapata mafanikio, uwe na uhakika kwamba kuna kingila kimechukuliwa kiko kwa mchawi, na mchawi ndo anakitumia kingila hicho kama linki, kama ni namba yako ya simu ya kukupata popote ulipo na kukufanyia vitu vibaya. Kwa hiyo kinachotakiwa kabla haujaaguliwa kitaalamu, inatakiwa mganga atume mizimu ama atume majini waende wakachukue kile kingila ambacho mchawi amekichukua anacho kule uchawini. Ikifanyika hivyo, ndiyo sasa kikishachukuliwa kile kingila kikatolewa kule, maana yake kingila kinawekwa sehemu mbalimbali ambako wachawi wanakokuwa wanavihifadhi. Na hizi ni moja ya sehemu ambako vingila vyenu nyinyi watu mnahangaika vimehifadhiwa. Mchawi anaweza akahifadhi kingila kwenye kaburi la mtu aliyezeeka, yaani mtu aliyeishi miaka mingi alafu akafa hali ya kwamba akiwa ni mzee. Na mzee ni yule mtu anayeanzia miaka 60. Miaka 60 ndio inakuwa inaswihi, na wachawi ndio wanakwenda kufukia vingila vyao pale. Kwa hiyo kwa mfano kama wewe akachukua mchanga wa sehemu aliyokanyaga akaufanyia mambo yake ya kichawi, Akaenda kufukia kwenye kaburi la mtu ambaye ni mzee, amekufa hali ya kwamba akiwa ni mzee. Maana yake vitu vyako vyote wewe vilivyokuwa vya mafanikio vinakwenda sasa vinaharibika, vinakuwa vikongwe, vinakuwa havina tena uwezo. Biashara iliyokuwa inazalisha hapo hapo inaanza kuwa haizalishi. Sehemu iliyokuwa na wateja hapo hapo inakuwa haina wateja. Ndoa iliyokuwa inaenda vizuri hapo hapo inaharibika. Kwa hiyo wewe unahangaika kutibu ndoa yako, unahangaika kutibu maradhi ndani ya mwili wako, kumbe kingila chako, chakula ulichobakisha, ama sehemu uliyokanyaga, ama nguo yako uliyoshawahi kuvaa, au nyumba uliyoshawahi kuishi, mtu anaitumia kuweza kukuroga. Kwa hiyo namna ya kuweza kufanya ni kuondoa kile kingila. Kama kimefukiwa kwenye kaburi, inabidi jini ama mzimu uelekeze ili mganga aende pale kama ni sehemu anayoweza kufika. Lakini kama ni sehemu ambayo mganga hawezi kufika, majini wana uwezo wa kwenda kufika na kuleta kingila hicho. Lakini majini pia wanaweza kufika kwenda kuchukua kingila hicho. Lakini wachawi wanaweza pia kufukia jalalani. Jalalani ni sehemu ambako kikifukiwa kingila chako unachafuka, unachafuka, unakuwa huna heshima, huheshimiki, watu wanakudharau, watu wanakudhihaki, maisha yako yanakuwa duni kwa sababu kuna kingila chako kimefanyiwa uchawi kikaenda kuwekwa jalalani. Sasa ukishughulikiwa tu kwa kuaguliwa wakati kuna kiingila chako kimewekwa pale jalalani, wewe huwezi kuagulika kwa sababu utakapoaguliwa kwanza wale wachawi wanaona, wanakutumia vitu vibaya zaidi, vinakuja kukuweza kukuzuru zaidi. Kwa hiyo ieleweke kwamba mimi Dr. Mandoto nilitaka nikupe elimu. Unapoaguliwa kisha haufanikiwi, ukae na kujua ni kiingila chako kilichochukuliwa na wachawi ambacho wachawi wanakipelekesha na kuweza kukuharibia maisha yako. Waganga wanayekuagua sio kwamba hawakuagui, isipokuwa uwezo wao ni mdogo. Mimi Dr. Mandoto, bingwa tiba asili ya Afrika Mashariki, ni mganga niliyokizi vilinge saba, ni mganga mwenye nyota saba za uganga, ni mganga ninayemiliki majini na mizimu ambaye naweza kuwatuma kwenda kukusaidia wewe ndugu yangu, kukuondoa katika shida na matatizo yanayokusumbua. Ieleweke, tutawatuma majini yao kwenda kuchukua kingila chako kilichochukuliwa na wachawi. Kingila hicho kikishachukuliwa, tutakifanya kitu kinaitwa mahoza au mapoza. Tukisha kipoza, maana yake tunafuta jina lako uchawini, maana yake tunafuta jina lako kwenye kingila kile, maana yake tunaondoa makaburini vingila vyako, tunaondoa njia panda kingila chako, tunaondoa kwenye jalala kingila chako, tunaondoa kwenye mti mkubwa kingila chako. Hapo sasa unakuwa uko tayari kwa ajili ya kuweza kuaguliwa. Tutakuweka chini, tutakufanyia tambiko, tutakufanyia uganga, tutakufanyia matimuzi ya kutimua matatizo yote uliyokuwa nayo. Kama ni maradhi utapona, kama ni biashara zitaenda vizuri, na hapo ndio utaweza kupata mafanikio. Ieleweke, nitakapoondoa hicho kingila cha wachawi wanachokimiliki, wewe sasa zile dawa ulizofanyiwa na wale waganga zitawaza kufanya kazi. Ieleweke, mganga anapokuagua huku kingila chako kiko uchawini ni kama mtu anapokupigia simu ikiwa simu yako umeizima, ina maana hautopatikana. Tukiondoa kile kingila cha kichawi uchawini, ni kama mimi sasa nimewasha simu yako, hata zile kafara zako, visomo vyako, maombi unayofanyiwa na masharifu na waganga na watu manabii mbalimbali, zile zitaweza kwenda moja kwa moja kwenye nyota zako na kuweza kukusaidia. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Nadhani nimekupa elimu ya kutosha, lakini kama kuna jambo lolote unataka kulijua zaidi kutoka kwangu mimi Dr. Mandoto, nipigie namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Nipigie namba yangu nyingine 0763 38 18 85. Lakini pia nikuombe uendelee kusubscribe channel yetu hii ili kuendelea kupata elimu kadri ninavyokuwa naziweka. Nimefika mwisho, asante kwa kunisikiliza na kunitazama.